Kinyang'anyiro cha kumpata spika mpya wa bunge la kaunti ya Kilifi kimeanza rasmi, huku waombaji wakimiminika katika majengo ya bunge mjini Malindi kuchukua fomu za uteuzi. Hatua hii inajiri baada ya takribani wawakilishi wadi wapatao 40 kumng'oa spika wa zamani Teddy Mwambire, wakimlaumu kwa utovu wa nidhamu na ukiukaji wa sheria. Miongoni mwa wale waliotangaza nia ya kuwania nafasi hiyo ni aliyekuwa mwakilishi wa wadi ya Kakuyuni Nixon Muramba, ambaye amesema una uzoefu mkubwa wa uongozi baada ya kuhudumu kama diwani na MCA kwa vipindi viwili mfululizo. Muramba amesisitiza kuwa kipaumbele chake kitakuwa ni kuleta mshikamano kati ya wawakilishi waliogawanyika pamoja na kusimamia ukamilishaji wa makazi ya spika yaliyokwama kwa zaidi ya miaka 13 na ujenzi wa ofisi za wawakilishi wadi zilizotengewa bajeti ya shilingi milioni 800 kati ya mwaka wa 2013 na mwaka 2022.
I'm here today to collect nomination forms for purposes of the election of the Speaker, which fell vacant after Honorable Teddy Mwambire was removed from office by way of impeachment. I have come to collect the nomination forms so that I can go for it. So it is now official, I am in the race for the position of Speaker, County Assembly of Kilifi. I'm prepared simply because, one, I've been a councillor, I've been an MCA, so basically I was in the first assembly, I was in the second assembly, and now I want to be in the third assembly, not as an MCA, but as a Speaker of the County Assembly. With all the wealth of experience in legislative matters, I believe I can do much more than my predecessors. I have been an MCA, so I know what the MCAs go through. I have been a politician all through. I have been a loyal member of ODM. Therefore, I believe, given a chance, I will do wonders. I'm telling the MCAs that I am one of your own. I'm your colleague because I know what you are going through. I know because I've been an MCA for 2 terms, since 2013 up to 20.